Kwa hiyo Mungu anachotaka ni ili tumfanye nini? Tumche, tumtumikie na tumpende. Mambo mangapi? Lakini nimesema huwezi kumpenda kama humchi Mungu. Huwezi kumtumikia kama humpendi. Unamhitaji Mungu muda wote, unamhitaji Mungu ukiwa na shida. Kwani aliyekufundisha kwamba msingi wa kumtafuta Mungu ni mpaka upate shida, nani alikufundisha hivi? Ndiyo inaitwa misingi. Sasa Mungu ili kanisa alilolileta mwaka wa 2003 hakulileta kanisa ambalo likishavunjiwa misingi mibovu likabadilika limwabudu Mungu tu likiwa na shida ndio Mungu wa muhimu, ndiye anafaa. Oh baba yangu wewe ni wa ajabu, ni mzuri. Mungu huyu wa kizazi cha nne anatakiwa aabudiwe majira zote. Unapitia mahali pazuri sana kwa lugha yetu na uko vizuri vile vile. Mungu lazima aabudiwe, apewe sifa na heshima, na huo ndio unaitwa ufahamu. Sema amina kubwa milele. Kuna aliyenielewa mpaka hapo? Hajasema mshukuru tu kifanikiwa. Hajasema tuje uombe tu ukiwa na shida. Mungu ametupa kitu kinaitwa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Na ndipo tunataka turejee hapo. Mungu akupe neema urejee hapo leo. Nasema Mungu akupe neema urejee hapo leo. Mungu akupe neema urejee hapo leo. Narudia tena, Mungu akupe neema urejee hapo leo katika jina la Yesu Kristo.